Kwamba leo tunaendelea sehemu ya 14, na katika sehemu ya 13 iliyopita tulishia pale ambapo Caleb yuko na bibi yake Jenny wameelekea moja kwa moja makaburini, na vitu ambavyo vilihitajika huko makaburini ni nywele za mama yake Caleb pamoja na vitu vingine kama kucha na vitu vingine ambavyo bibi yake Jenny aliweza kuvitaja ili aweze kwenda navyo pale makaburini. Walifika makaburini na kuanza kuchimba kaburi dogo pembeni ya kaburi lingine. Walichimba kwa haraka sana. Ilikuwa ni saa 10 usiku. Walichimba kwa haraka na kuanza utaratibu wao rasmi. Tulishia pale ambapo Caleb ameambiwa ni lazima aweze kuliita jina la baba yake. Alikuwa anaita Nzagamana, ndilo jina la baba yake alilokuwa akiitwa. Aliita hivyo kwa muda mrefu sana mpaka pale alipoanza kuona sauti ya mtu na sura ya mtu ikijitokeza katikati ya makaburi yale. Ilikuwa ni sura baba yake akiwa amenyolewa kipara, amepakazwa mafuta mengi sana kichwani mwake yakimtiririka katika mavazi yake. Ndipo Caleb anasema, mpaka hapo niliishiwa nguvu na kuweza kudondoka chini. Sikuweza kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale makaburini. Basi hapo ndipo leo tunakwenda kuanzia, ndugu msikilizaji, katika simulizi yetu ikiwa ni sehemu ya 14 leo. Caleb anasema, baada ya kudondoka nilipoteza fahamu, ambapo sikujua ni kwa muda gani nilikuwa pale chini. Lakini wakati nashtuka nilikuta tayari niko nyumbani, huku bibi yake Jenny akiwa na hofu sana kuhusu mimi. Aliniambia, kwa sababu hiyo si rahisi sana watu kuweza kufanya kama vile ulivyofanya. Tafadhali usirudie tena. Ikijirudia kama vile mara tatu, basi unaweza kumpoteza kabisa baba yako katika ulimwengu huu. Tafadhali kuwa shujaa, usiogope chochote kile. Angalia, sijaweza kutimiza lile jambo ambalo tulikuwa tumelipanga kwa sababu nilikuwa niko peke yangu. Ningewezaje kutimiza jambo hilo? Kwa hiyo tafadhali Caleb, tunapokubaliana kitu, kuwa na moyo ujasiri. Mbona umeenda sehemu nyingine mbali mbali zenye vitisho zaidi ya pale na hukuweza kuogopa hata kidogo? Caleb ndipo alipojibu na kumwambia bibi yake Jenny, bibi, naomba unisamehe kwa sababu hakika sikutegemea kumwona babangu katika hali ile. Amenitia hofu sana na kunifanya nikumbuke mateso ambayo niliyapata katika ile dunia nyingine ya watu wanaoishi waliokufa. Hivyo bibi, tafadhali naomba unisamehe. Tukienda tena nitajikaza, sitokubali kabisa kwamba nimpoteze babangu. Jikaze Caleb, alisema bibi yake Jenny huku akimtazama Caleb kwa makini sana. Alimwambia pia Jenny, Jenny, tafadhali mwambie rafiki yako tunapoenda naye awe kakamavu na wala asiangalie huku na kule, afocus kwenye kile kitu ambacho tunakiendea. Jenny alicheka sana. Bibi, hata usijali, mimi namfahamu huyu kivuruge wangu, nitamwambia taratibu na ataelewa. Utaniambia tu ni siku gani ambayo unaenda huko na mimi nitakaa vizuri na kuweza kuongea naye. Caleb alimwangalia Jenny usoni na kuweza kutabasamu. Haya kivuruge wangu, kweli wewe unanijua, nitaona jinsi gani utakavyonikabili siku hiyo ya kwenda huko. Hata usijali Caleb, mimi nitajua jinsi gani ya kukabili ili ukafanye vizuri sana huko utakapoenda kwa ajili ya kumrejesha baba yako duniani. Ndipo Caleb alijibu, sawa, nipinge mimi ni nani? Siwezi kupinga hata kidogo. Hivyo niko tayari kwa yote ambayo umesema. Walicheka na kuweza kufurahi siku hiyo. Ilikuwa ni siku nzuri sana. Ndipo ilipopita siku mbili, bibi yake Jane alimwambia Caleb, Caleb, jiandae pia usiku wa leo, tutaelekea moja kwa moja kwenye makaburi yale. Lakini leo hatutasimama kwenye kaburi lile ambalo tulikuwa tumeshasimama tayari. Tutaelekea mbele kidogo kwenye makaburi mengi zaidi. Hivyo tafadhali kuwa kakamavu, kuwa serious, tuweze kumrejesha babako katika uhai. Bibi, hilo usijali, na nakuahidi sitaweza kufeli tena. Nilifeli mara ya kwanza kwa sababu ya uchungu mkubwa ambao nilikuwa nayo moyoni mwangu. Nilikuwa nikimwaza sana baba. Nilivyokuwa namuwaza na vile ambavyo nilimuona ni vitu vile tofauti sana. Kwa sababu nilivyomuona alikuwa hakika amechoka, hakika tofauti sana na vile ambavyo babangu nilimzoea. Ndio maana nilizimia kwa mshtuko mkubwa sana. Lakini leo nakuahidi bibi, sitaweza kuzimia hata kidogo. Na kuahidi niko ngangali. Hivyo lazima niweze kufanya vile ambavyo utaniambia bibi yangu. Hata usijali Caleb. Nafurahi kama kila kitu ulichoniahidi tutakwenda kukifanya hivyo hivyo kweli. Ndio bibi, nakuahidi nitakwenda kufanya vile vile.
Acha nikaongee na mama bibi kwa wakati huu, alafu baadaye tutatoka pamoja. Sawa, haina shida, alijibu bibi yake Jeni huku akiondoka nje, na Caleb akiingia ndani kwa ajili ya kwenda kuongea na mama yake. Hakika hali mama yangu ilikuwa ni hali mbaya sana, anasema Caleb, kwa sababu kila siku itwapo leo ni afadhali ya jana. Mamangu alikuwa anaendelea kuumwa sana, alikuwa amepoteza kumbukumbu. Madaktari hospitali hawajui ni ugonjwa gani ambao anaumwa. Bibi yake Jane alisema tu mara baada ya baba kurejea kuna siri angeweza kuniambia kuhusu mama, na pia mama angeweza kuwekwa huru kwa siri hiyo, lakini hakuweza kuniambia mapema. Sharti moja lilikuwa ni lazima kwamba baba apatikane kwanza ndio mengine pia aweze kuendelea. Hakika nilikuwa namuonea sana huruma mamangu. Mamangu alikuwa anateseka katika dimbwi kubwa la mawazo. Alikuwa anateseka na changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikimkabili. Ilikuwa inamkabili changamoto kubwa ya mawazo, anasema Jackson. Nilifika pale na kujisemesha tu mbele za mama, lakini hakuweza kunijibu hata kidogo, hata kuniangalia hakutaka. Nadhani alikuwa hakumbuki kabisa kama mimi ni mtoto wake wa kumzaa. Alikuwa hakumbuki kabisa. Baada hapo nilitoka nje na kumfuata bibi yake Jenny. Nilimkuta akiwa na Jenny pale nje wakiendelea kupiga stori. Nilikaa pale kwa muda kidogo bila kuongea chochote kile, huku machozi akiwa ananilenga taratibu. Ndipo bibi yake Jenny akaniambia, Caleb, usijali kuhusu hali ya mama yako. Najua kila kitu kuhusu wewe. Najua kila kitu kuhusu mama yako. Hivyo tafadhali usitamani kuanza kulia we mwanaume. Na kumbuka na kuamini sana, kama usiku umesema utaenda kufanya kama vile ulivyoweza kuniahidi, inakuwaje sasa unalialia ovyo na wewe ni mwanaume? Alisema bibi yake Jenny. Bibi, ni kweli unachozungumza, lakini moyo wangu unauma sana, alijibu Caleb. Moyo wangu unauma sana kwa sababu mama yangu hali alionayo ni hali mbaya sana, na sijui lini atakuwa yuko hai, lini atakuwa yuko huru katika magonjwa ambayo yanamsumbua. Hospitali hawaoni magonjwa yoyote yale ambayo yanamsibu, na sielewi. Na nikikumbuka mama ndio nguzo peke yake ambayo alitulea, huku babangu akiwa anaumwa kitandani, ndio nachoka kabisa. Bibi, tafadhali usinishutumu kwa kulia kwa sababu mamangu ukaniona mimi ni dhaifu sana. Mimi sio dhaifu bibi, mimi ni mtu shujaa sana, lakini nalia kwa sababu kila kitu ambacho nikitegemea na kila kitu ambacho nilikuwa natarajia kukifanya, kila kitu ambacho nilikuwa nategemea kwenye dunia hii, ndio hivi ambakia ni mtu ambaye hajielewi, kama vile mtu ambaye hana akili timamu. Ndio kitu ambacho kinaniuma sana bibi. Nimekuelewa Caleb, lakini jitahidi kuwa jasiri. Mwanaume huwa halia hata siku moja. Najua umesha kujifikiria ungekuwa na wadogo zako unalia hivyo, wadogo zako wangekuwa wanasikiaje? Maana wanautegemea wewe kwamba ndio kaka ambaye utakuwa unawatia moyo kwenye magumu wanaopitia. Tafadhali kuwa mwanaume, na wewe ndio mtoto wa kwanza kwenye familia yenu. Usiwe legelege kama watu wengine. Tafadhali Caleb, alizungumza bibi yake Jenny, huku Jenny akinifuata na kuweza kunikumbatia na kunipa pole. Pole sana Caleb, najua unapitia wakati mgumu sana kwa wakati huu. Unapitia changamoto kubwa, na changamoto hiyo pia naihisi moyoni mwangu. Japokuwa natabasamu na kucheka na bibi, lakini bado nawaza hatima yako itakuwaje. Wazazi wako wote wawili itakuwaje? Ulimpoteza baba, ndio mnashughulikia sasa kuweza kumrudisha. Mamako naye pia hakika yuko kwenye hali mbaya sana. Hivyo tafadhali Caleb, kuwa mvumilivu. Nenda kwanza leo usiku ukaangalia kitu gani ambacho bibi atakwambia, kifate vile vile, na kama utaona utashindwa, nitajitahidi nimwombe bibi ili twende wote. Hapana, hapana Jenny, siwezi kuruhusu uweze kwenda pamoja nasi kule makaburini. Tafadhali wewe baki na mama tu hapa nyumbani, alijibu Caleb huku akimwangalia Jenny kwa makini sana na kwa huruma, kuonyesha hisia kali sana katika moyo wake. Basi baada ya hapo tulipiga stori nyingi sana na Jenny pamoja na bibi yake. Tulipata nafasi ya kuweza kutoka na kwenda kutembea na Jenny. Tulitembea umbali mrefu, na ndipo hapo nilipata nafasi ya kuweza kumweleza azma iliyopo ndani ya moyo wangu. Jenny, tafadhali naomba tupumzike pale. Kuna kitu ambacho natamani nikwambie. Unaweza kuniambia tu Caleb, kwani lazima tukae? Nadhani itakuwa vyema zaidi tukikaa. Ni kitu ambacho kinahitaji utulivu mkubwa sana. Natamani kuongea na wewe leo, lakini samahani kama nitaweza kukukera Jenny, ila univumilie kwa sababu mwenyewe pia nimevumilia kwa muda mrefu sana, na natamani siku ya leo kuweza kuongea. Sawa, unakaribishwa sana Caleb, tunaweza tukaongea.
Basi walikaa pembezoni mwa barabara, sehemu ambapo palikuwa na kiti kidogo sana kwa ajili ya kupumzika wasafiri. Walikaa hapo na kuanza kupiga stori nyingi sana, lakini hakika Caleb alikuwa akiogopa kumwambia adhima ya moyo wake Jeni. Kila wakati alipokuwa akijaribu kutamani kumwambia, alijikuta akiingiza stori nyingine tofauti na ile ambayo alikuwa anataka kumwambia. Adhima yake ni kumwambia kwamba anampenda sana, lakini kwa bahati mbaya anashindwa kuongea hata kidogo adhima hiyo, kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuweza kumuoa. Mpaka Jeni alimuuliza Caleb, Caleb, kitu gani ambacho nakificha unakiona kigumu sana kuweza kuongea kwangu? Maana umeniambia tukae ili uweze kuniambia vitu fulani hivi, lakini unaona tunapiga stori tu za hapa na pale, sungula na fisi, hii inakuwaje? Hapana, hata usijali Jeni, nitakwambia tu, tuendelee kupiga kwanza stori, niendelee kuvutavuta kidogo pumzi. Alicheka sana Jeni na kumwambia, unaonekana Caleb wewe ni muoga sana wa kuongea vitu fulani. Inawezekana ni kweli, lakini si kweli kihivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najiamini, na bibi yako pia amenipenda sana kwa sababu ya kujiamini kwangu. Mimi hakuna yeyote yule ambaye anaweza kujiamini kuliko mimi. Mimi najiamini sana, si kidogo. Jeni alicheka sana na kumwambia, shujaa wa Chifu Mkwawa, nimekuona, lakini huwezi kuongea hata kidogo. Walicheka sana kwa misemo ile ambayo Jeni alikuwa ameongea, na ndipo Caleb akamwambia Jeni, tafadhali tuende nyumbani, nitajipanga wakati mwingine niweze kuongea, maana leo umenishushua kweli kweli. Walicheka na kutabasamu tu na kuanza safari yao ya kurudi nyumbani. Safari yao ilikuwa ni safari nzuri yenye stori mbalimbali. Caleb alikuwa akijitahidi sana kuwa mwongeaji kwenye stori za sungula na fisi na vitu vingine mbalimbali, lakini hakuweza kumwambia ukweli wa hatima ya moyo wake binti Jeni. Wakati wanaendelea kutembea safarini kwao, walifika mpaka nyumbani, walimkuta bibi pale nje. Bibi alitabasamu tu baada ya kumuona Caleb. Caleb pia alicheka na kumwambia bibi, bibi, kwani unatabasamu nini baada ya kutuona? Au leo tumekuwa tofauti sana? Bibi aliguna na kuweza kumwambia Caleb, Caleb, jitahidi, maana unaonekana domo lako ni zege. Bibi, una maana gani kusema hivyo? Jane alicheka baada ya kusikia hayo, maana aligundua tu bibi yake lazima amejua kitu ambacho Caleb alitaka kuongea kwangu. Ndipo Jane alidakia, bibi, umejuaje? Leo tumetembea safari mzima, lakini hajaweza kuniambia kile kitu ambacho tamani kuniambia. Ameishia tu kusema alitamani kuniambia, alitamani kuniambia, lakini hajaniambia hata kidogo. Ndipo Caleb aliona aibu sana na kuweza kuingia ndani. Aliingia ndani na kutulia kwa muda mrefu sana. Jane alimfuata, waendelea kupiga stori mbalimbali. Ilikuwa ni eneo la kijijini, si eneo la mjini, eneo ambalo kiukweli lilikuwa nje na mji. Hakika kulikuwa na mandhari mazuri na hewa safi, alisema Caleb. Basi baada ya hapo nilisubiri usiku wa manane. Ilifika saa 10 hivi usiku, ambapo bibi yake Jane alikuja kuniamsha kama kawaida. Akaniambia, mjukuu wangu, tunaanza safari tena ya kutembea mpaka kufikia yale makaburi ambapo tulisema tutaelekea, na kila eneo tutakapokuwa tunatembea tutakuwa tunaita jina la babako. Ulisema anaitwa nani vile? Aliuliza bibi yake Jeni kwa kumwangalia kwa makini sana Caleb. Nilisema anaitwa Nzagamana. Okay, Nzagamana, jina zuri sana lenye maana kiasili. Hivyo tutakuwa tukimuita kila hatua ambayo tunatembea. Usisahau hilo Caleb. Sawa. Tulianza safari pale nyumbani taratibu sana, tukielekea moja kwa moja katika makaburi ambayo bibi yake Jane aliniambia lazima tungeweza kwenda ili kuweza kumfanya babangu aweze kurudi katika uhai wake. Tulitembea kwa muda mrefu sana kutukita jina la baba Nzagamana. Alianza kuimba nyimbo za kiasili bibi yake Jeni. Zilikuwa ni nyimbo zenye kufurahisha na vichekesho ndani yake, na kurukaruka kwenda mbele na kurudi nyuma. Sikuweza kujua kumbe ni ishara na pia ni kanuni za wachawi kufanya hivyo, kuimba nyimbo za kimila zenye maajabu makubwa sana na kuchekesha huku akirudi nyuma na kwenda mbele. Niendelea kumuita baba yangu, maana ndiyo kitu ambacho alinisisitiza sana. Hata anavyoimba, tunavyoendelea kutembea kila hatua, basi nihakikishe naliita jina la baba yangu. Nami nilikuwa nafanya vivyo hivyo. Sikuweza kughaili hata kitu kimoja, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii. Hakika mengi niliyaona katika maisha yangu na sijui ningepona vipi mpaka leo. Hakika namshukuru sana Mungu.
Basi tulitembea kwa umbali mrefu mpaka kufika makaburini. Tulifika salama kabisa, ilikuwa majira ya saa 10 hivi na nusu za usiku. Baada ya kufika hapo, tulianza utaratibu kama ule ambao bibi yake Jane aliniambia lazima tungeweza kufanya. Tulichukua nywele za mama na kuzichimbia shimo kidogo sana na kuzifukia. Baada ya kuzifukia, tulifukiza uvumba ambao ni udi. Baada ya kuweka pale, tulianza kujifukiza. Tujifukiza na udi kwa muda kidogo kama dakika 10 hivi. Ndipo akaniambia, nitakuwa nikitamka maneno na wewe unamuita babako kwa kasi ya ajabu sana. Basi ndipo bibi yake Jane alianza kutamka maneno ya ajabu sana. Na mimi nilianza kumuita baba yangu Nzagamana, njoo kutoka huko uliko. Niliita kwa muda mrefu sana, kama dakika 5 hivi zilipita. Basi nilianza kuona kivuli kikisogea mpaka pale ambapo tulikuwepo. Nilianza kusikia sauti ya baba ikiniita, mwanangu Caleb. Yule bibi alinifinya na kuniambia nisizungumze hata kidogo na nisiitike. Baba aliendelea kuniita, mwanangu Caleb, uko hapo? Tafadhali naomba unisaidie, napata shida sana hapa, nateseka, watu wa huko hawanitaki, wananipiga na kunionea. Kila siku nimekuwa kama vile kifaa chao cha kufanyia kazi. Wananipiga, wananionea, wananivunja. Mwanangu, naomba unisaidie. Kilikuwa ni kilio kikali sana, anasema Caleb. Sikuweza kuvumilia kuendelea kusikia kilio cha babangu kikitokea katika kile kivuli. Nilikiangalia kwa makini sana, huku machozi yakinibubujika. Maneno ya baba yalikuwa yakiumiza sana moyo wangu. Nilikuwa nikihisi jinsi ambavyo anapata mateso makali sana huko aliko. Hakika niliendelea kumuita Nzagamana, huku sauti yangu ikipoa taratibu sana kwa uchungu uliopo ndani yangu. Uchungu ulikuwa ni mkubwa sana kuliko vile ambavyo nilikuwa nafikiria, kwa sababu babangu nilikuwa nampenda sana. Na hapa kinachonifanya niongeze uchungu zaidi ni sauti yake ninayoisikia ikiniambia yote ambayo anafanyiwa huko alipo. Alikuwa anateswa sana, alikuwa analishwa vyakula vya ajabu mno, na alikuwa hana jinsi kwa sababu hakuna chakula kingine zaidi ya hiko. Alijifunza kuweza kutumia vyakula hivyo kwa muda mchache, japokuwa hakika babangu alikuwa amekonda sana. Ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa yuko hai. Picha niliyoiona alikuwa amekonda. Nilienda kumwita kwa nguvu kubwa sana, huku sauti yangu ikiwa imegubikwa na majonzi makubwa. Ndipo bibi yake Jane aliponiambia, Caleb, tafadhali usilie hata kidogo. Unapolia basi ndio unamsindikiza katika njia ya kuzimu na hatorudi tena. Futa machozi yako. Na kumbuka uliniahidi wewe ni mwanaume na ulimwahidi Jane kwamba hautafanya vitu vya kizembe tena. Hivyo tafadhali futa machozi yako, tuendelee mbele. Nilifuta machozi na kujifunga kibwebwe na kusema kwamba sitalia tena. Ulipita muda tukiendelea kumwita baba, akatokea mzima mzima akiwa amenyolewa nywele. Hakika alikuwa anatia huruma. Babangu alikuwa anatia huruma sana. Alikuwa amekonda mno, afya yake ilikuwa imezorota sana. Hapo ndipo nilipoingiwa na majonzi makubwa sana moyoni mwangu. Bibi yake Jane alinichapa na mkia wa ng'ombe na kuniambia haitakiwi uonyeshe majonzi au kulia hata kidogo. Baba alinyoshea mkono na kuniambia, mwanangu Caleb, najua unapambana sana kuhusu mimi. Tafadhali naomba unitoe huku nilipo, maana nilipo huku kuna mateso makali sana ambayo siwezi kuyavumilia. Mwanangu, tafadhali naomba shika mkono wangu upunguze hata makali ya mateso ninayopata. Nilimwangalia bibi yake Jane, alitikisa kichwa na kuniambia hakuna changamoto yoyote ile, hata ningeweza kumshika mkono. Basi nisogea huku nikiendelea kumuita. Nilimshika mkono. My God, babangu alikuwa amechakaa kweli kweli. Uchungu wangu uliongezeka maradufu baada ya kumshika mkono, maana nilianza kuona mateso ambayo anayapitia huko alipo. Yalikuwa ni mateso makali sana. Ni watu wasio na huruma hata kidogo, ni watu wasio na huruma hata chembe ya haradali. Wameweza kutesa hivi babangu, aliongea Caleb. Lakini bibi yake Jane alimfuata na kumwambia ni wakati wa kuendelea kumwita kwa nguvu sana. Unapoonyesha uchungu basi ndio sehemu ya kumrudisha moja kwa moja. Hakika nilikuwa siwezi tena kuvumilia. Ilikuwa ni hatua mbaya sana kwangu. Ghafla nilianza kuona mapigo yangu ya moyo yakienda kasi sana.
Na hapo hapo ndipo nilipozimia mara ya pili makaburini. Sikuweza kujua kitu gani kilichokuwa kinaendelea, lakini nilipozimia nilianza kuona mateso ya babangu aliyokuwa anapitia. Yalikuwa ni mateso makali sana ambayo hayawezi kuelezeka. Nilimuona baba akila pumba, nilimuona baba akifanyishwa kazi ngumu sana. Lakini cha ajabu, yule mtu ambaye alikuwa akimfanyisha kazi hizo nilikuwa namjua. Nilishtuka sana baada ya kuona sura yake. Ha, kumbe ni wewe ulimchukua babangu na kumtumikisha kazi. Niliongea nikiwa katika usingizi mzito sana wa kuzimia, anasema Caleb. Hakika nilishtuka sana, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.